Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumatano. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 20 hadi ya 26. Nitaisoma. Yesu aliinua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa sababu mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika Injili ya Yohana, Yesu Kristo anaongea na wanafunzi. Usisahau Injili ya jana amewateua wale 12. Hasa anaongea na hawa ambao amewateua na wale ambao walikuwa wanamfuata wakiwa wanamuita Yesu Kristo yeye ni Rabi. Hasa anawapatia heri, na heri ni baraka. Kwa hiyo kuna baraka ambazo zinaambatana na wale ambao ni wanafunzi wa Yesu Kristo ambao ni mitume. Hizo ni heri. Na baraka ya kwanza anaowaambia kwamba wataipata ni umasikini. Baraka ya pili anayoambia ni kuwa na njaa. Baraka ya tatu ni kuchekwa. Baraka ya nne ni vilio. Na baraka ya tano ni kutengwa na baadhi ya watu. Hasa maneno ya Yesu Kristo anayotamka kwamba heri ninyi mlio masikini, kwamba ufalme wa mbinguni ni wenu, kwamba kuna baraka kwa hao masikini, kuna baraka kwa hao mitume ambao ni umasikini. Anaenda kinyume kabisa na mitazamo ya duniani hapa, na anaenda kinyume na sasa hivi watu wengi ambao kila siku baada ya kumfuata Yesu Kristo wanadhani kama watapata utajiri. Anasema kwa mtu ambaye ameamua kumfuata Yesu Kristo, umasikini utakuwa pale pale. Na huu umasikini ambao Yesu Kristo anauzungumza ana maana gani? Umasikini ambao Yesu Kristo anauzungumza ni kwamba wale wanafunzi, wale mitume, wale wafuasi wake walikuwa masikini kwa sababu waliacha vyote walivyokuwa navyo, wakaamua kumfuata Yesu Kristo, wakaridhika kuishi maisha ya kujitoa sadaka kama Kristo mwenyewe alivyofanya. Aliacha mbingu, akaacha utajiri, akashuka hapa duniani, akajitoa sadaka. Kwa hiyo na hawa wameacha utajiri, wameacha mali zao, wakina Petro wameacha mitumbwi, wameacha wake zao, wamekuwa ni masikini kwa ajili ya kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Yaani vile vitu wanavyovipokea vinaenda kwa ajili ya watu wengine. Akasema hiyo ni baraka kubwa sana. Na kwa sababu wamepata baraka hiyo kubwa kutoka katika ufalme wa mbinguni, wasitegemee upendeleo wowote ule wa kidunia katika utumishi wao. Mpendwa mtazamaji, huu ndio ukweli hadi sasa kwamba kama umeacha vitu vyote ulivyokuwa navyo, umeacha familia ukamfuata Yesu Kristo, umeridhika kuishi maisha ya kujisadaka pamoja na Kristo, kama usitegemee upendeleo wowote ule wa kidunia katika utumishi wako.
Vyote ulivyokuwa navyo vitapita na hutakuwa tajiri katika mambo ya kidunia, bali utakuwa ni masikini. Na watakatifu wote waliopita hapa duniani, hakuna mtakatifu aliyekuwa tajiri. Wote walikuwa ni masikini. Walikubali kuishi maisha ya kujisadaka. Walikuwa na akili, lakini hawakutaka kuweza kutumia zile akili zao kujitajirisha. Wakaamua kuishi maisha ya kujisadaka, kuwahubiria watu, na baadaye wakafa masikini, wakaenda mbinguni. Baraka ya pili ambayo inaambatana na wale wote ambao wameamua kumfuata Yesu Kristo ni njaa. Njaa ni kukosa chakula. Chakula ni kitu kimoja muhimu sana katika safari ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Ukikosa chakula utakufa. Kwa hiyo wale wote ambao watakuwa wameamua kumfuata Kristo watakosa baadhi ya mahitaji muhimu ya hapa duniani, ambayo watu wengine wameshiba mali, wengine wameshiba watoto, wengine wameshiba vyeo, lakini tegemea kabisa kwamba muda wote utakuwa ni mhitaji. Hutapata kile ambacho unachokihitaji. Hata kama utapata, utapata katika viwango vidogo sana. Utakuwa una njaa, hutapata kile. Hasa kutopata vile ambavyo ulikuwa unavihitaji, yani muda wote una njaa. Mpendwa mtazamaji, jione kwamba wewe una baraka. Baraka nyingine ambazo ni heri Yesu anazungumza, anasema kwamba wale wafuasi wake watakuwa na muda mwingi sana katika kulia, na baadaye pia watachukiwa hapa duniani. Anasema heri ninyi mnaolia, heri ninyi ambapo watu watawachukia hapa duniani. Muda mwingi utaona uchungu, muda mwingi utaona mambo hayaendi, muda mwingi utasingiziwa, muda mwingi utapitia katika mazingira magumu sana, muda mwingi utafanyiwa dhuluma katika mali zako ambazo uko nazo. Na ni kweli watu wanaofanyiwa dhuluma sana ni wale watu ambao wametoa maisha yao kwa ajili ya Kristo. Utafanyiwa dhuluma na watu duniani huko, wanasema ukifanyia dhuluma mtumishi wa Mwenyezi Mungu, yeye hawezi kukupeleka mahakamani. Unafanyiwa dhuluma, utalia kwa ajili ya dhuluma za kidunia, lakini jione kwamba wewe ni mwenye baraka. Wamekuja kuchukua kwako, atakaye kulipa ni Mwenyezi Mungu. Watu waovu watakuchukia, tena watakuchukia hadi katika mazingira ya kanisa. Ndio maana Yesu anasema hivi kwamba itafika kipindi watawachukia, watawatenga na watawashutumu, watawapatia mashutuma mbalimbali, watalitupa nje majina yenu kwa ajili ya Kristo. Ubaya huu utaingia hadi ndani ya kanisa. Ubaya huu utaingia hadi katika jumuiya. Ubaya huu utaingia hadi kwa watu unaoishi nao, watakuchukia. Amesema furahi kwa sababu wewe si wa kwanza. Walikuwepo manabii ambao walichukiwa, akina nabii Yeremia, lakini walidumu mbele za Mwenyezi Mungu. Walitupwa hadi katika mashimo wauawe, lakini Mwenyezi Mungu aliwaokoa. Akina nabii Danieli, Mwenyezi Mungu aliwaokoa katika lile shimo la wale simba. Furahi unapofanyia matendo kama haya. Baada ya hapo sasa Yesu Kristo anakuja kutoa ole. Ole. Ole ni laana kwa baadhi ya watu. Kundi la kwanza ambalo linakuja kupewa laana ole kutoka kwa Yesu Kristo ni kundi la matajiri. Matajiri, amesema Yesu Kristo, wamelaaniwa. Kuna laana ambayo inakuja kwao. Laana hii inakuja kwa sababu wametumainia mali za dunia badala ya kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na nabii Yeremia alizungumza, amesema kwamba amelaaniwa ambaye ameweka tumaini lake, amelaaniwa aliyeweka tumaini lake kwa watu na katika mali. Ukiona umemwacha Mwenyezi Mungu, umeweka tumaini lako katika mali, utambue kama hiyo ni laana, kwa sababu hukuzaliwa na mali. Umemsahau na kumkufuru Mwenyezi Mungu alikuleta hapa duniani, ukazitumainia mali. Wana wa Israeli walisema kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika hata milele. Mwanadamu ambaye amejawa mali, ni tajiri, ameweka tumaini lake katika mali, itakapofika mitikisiko, akitikisika, laana hii inaenda mpaka vizazi vinne. Kwa nini? Kwa sababu walitumainia tamaa zao, hivyo wakapata laana. Baadaye anaendelea kutoa laana kwa hawa watu wote ambao wako hapa duniani. Kuna kundi la watu walioshiba. Usisahau kuna yule tajiri ambaye alikuwa anaishi na yule Lazaro aliyekuwa ameshiba, na kuna tajiri mwingine alipoona kwamba ameshiba akasema, ghala zangu zimejaa, niweke wapi chakula changu? Akasema hawa watu matumbo yao yamejaa hazina ambayo imefichwa katika ulimwengu huu. Watu hawa wamejaa wenyewe na vitu vyao Bila Mungu au Kristo ndani mwao. Ndani ya matumbo yao hawana Kristo, ndani ya nafsi zao hawana Kristo, wamejaa vitu vya kidunia. Nayo pia ni laana. Amesema ole wao watu hawa. Kuna kundi la watu ambao baada ya kushiba, baada ya kuweza kuwa ni matajiri, wanaishi maisha ya vicheko, yaani furaha katika matendo ya mwili. Yaani hawa hawajui kitu kingine chochote kile katika mambo ya kimungu, bali ni kicheko, ni furaha katika matendo ya mwili. Anasema utacheka sana kwa kitambo, lakini baada ya hapo utakuwa na kilio kikubwa. Utafurahia starehe za matendo ya kimwili, starehe za kimwili ambazo ni za kitambo kidogo tu, lakini maisha yatakayofuata baada hapo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Yesu Kristo anatoa laana kwa watu wanaoshiba. Na mwishowe anasema hivi, maisha ya kuishi hapa duniani ya kuweza kusifiwa kwa sababu ya mali, ya kuweza kushiba kwa sababu umeshiba, ya kuweza kusifiwa kwa sababu ya starehe ulizokuwa nazo, hayana baraka. Tupo katika ulimwengu ambapo watu wanawasifia sana watu wengine. Wanasema kwamba tajiri usioze, hata ukifa hutaoza. Unamsifia mwanadamu. Anayepaswa kuweza kupewa sifa ni Mungu peke yake. Ogopa ukisifiwa, kimbia, kataa sifa kama hizo, kwa sababu kuna laana, kuna ole ambazo zinazokuja. Wewe ni kizazi kibaya ukionekana kwamba unasifiwa hapo duniani. Mwenyezi Mungu leo atuepushe na hizo sifa, atuepushe na kushiba, atuepushe na tamaa za mali na vitu vingine vyote, bali atupelekee tuweze kuwa ni watu wa kutosheka, tuweze kuwa ni watu wenye njaa, tuweze kukubali kuishi maisha ya Kristo ya umasikini, ili baadaye tuweze kupata thawabu mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.